Abiria ambazo tuko nazo hazitoshei kukidhi watu wengi hapo ndani.
Kampuni inayochimba madini ya chumvi katika eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado, imewekeza kwenye mtambo wa nishati ya miale ya jua kupunguza gharama ya uzalishaji na kutunza mazingira. Kampuni hiyo imekuwa ikitumia kawi ya kisukuku ama fossil fuel kwa gharama ya juu kwa miaka mingi. Mtambo huu wa kisasa wa awamu mbili unatumia miale ya jua kutengeneza kawi, utazalisha megawati 10 za umeme. Ikizingatiwa eneo la Magadi hushuhudia jua kali, kampuni hiyo inatarajia kupunguza gharama ya umeme kwa kiwango kikubwa.
We're investing in a solar PVT plant, and this is helping us transition from fossil fuels. So we're aiming to put out a product that is friendly to the environment during production and also friendly in its use.
Our main supply is Kenya Power. And the plant you see here is going eventually to produce 5 megawatts of solar power. And then after that, it's going to be expanded to 10 megawatts. And we hope and we've planned that it's going to reduce our cost of production. It's going to make our trona, our soda ash, more eco-friendly.
The cost of power for us is going to be significantly reduced. And why this is important for us is that as we think about expansion, as we think about increasing our capacity, power cost becomes a critical component because going forward, that is really going to be the biggest driver of or driver in terms of decision making around investments in this area.